بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Akhlaqul Ulama للإمام الآجري رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma babu dhikri ma jaat bihi sunan wal athar min fadl al ulama. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر قال حدثنا الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيعة عن خالد بن أبي عمران عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربعة تجري عليهم أجورهم بعد الموت: المرابط في سبيل الله، ومن علم علما أجري له ما عمل به، ورجل تصدق بصدقة فأجره يجري ما جرت، رجل ترك أولادا صغارا فهم يدعون له. أورد رحمه الله تعالى هذا الحديث عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربعة تجري عليهم أجورهم بعد الموت. Ametaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala hii hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa ardhah, ومتوم صلى الله عليه وسلم asema: arba'atun tajri alayhim ujuruhum ba'da al-maut, ay annahum wa hum fi quburihim kulla yawmin tuktabu lahum hasanat. Watu wanne ajri na thawabu waendelea kuandikiwa hata baada ya mauti. Bimaana wao wako katika makaburi yao na kila siku waandikiwa hasanati, na wako makaburini washazikwa. Yawman tilwa al-akhir wa hum fi quburihim mauta tuktabu lahum hasanat yawmiyan, kila siku ikipita na wao wako makaburini, Allah subhanahu wa ta'ala awaandikia hasanat yawmiyan. ومن عجائب الأمر أن هؤلاء تكتب حسناتهم وهم في قبورهم، ومن الناس من يمشي على قدميه في الأرض حي يرزق ولا يكتب له في أيامه حسنات. Mambo ya ajabu, ukaona baadhi ya watu wako makaburini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kuwapelekea ajiri yao kule waliko, na kuna watu wako hai na roho zao duniani watembea, na yaweza kupita siku wasiandikiwe mema. Barubama kutiba lahu fi ayamihi sayiat wa awzar wa athar, bali huenda mtu ukamuona yuko duniani aishi aandikiwa maovu, sayiat, mizigo na mirundiko ya madhambi kila siku.
Wa mauta fi quburihim tuktabu lahum yawmiyan hasanat. Kinyume chake maiti wako katika makaburi waandikiwa kila siku mema, kila siku waandikiwa mema yao, na wako ndani ya makaburi. وهذا الذي جاء في هذا الحديث الأجور التي تكتب للمرء بعد مماته، alikuja katika hadithi hii ule ajr ambayo aandikiwa mtu hata baada ya kufa kwake. Yusamiha ba'dhu ahli alilmi al-umr athani, baadhi ya wanaovyoni huita hasanat kama hizi ni kama umri mwingine mbali na ule umri ambao Allah amewapa katika huu ulimwengu. Aweza kuwa mtu ameishi umri mfupi katika huu ulimwengu, lakini yale mema anayoyapata ni kama aliyeishi umri mrefu sana. Yani al-umr alladhi ba'da al-wafa, ule umri ambao ni baada ya kufa kwake. Kwa nini wameuita ni umri mwingine wa pili? Bima yuktabu lil'abdi fihi min al-ujur, ajri nyingi ambazo aandikiwa mja baada yeye kuondoka duniani. وهذا المعنى دل عليه Quran في قوله تعالى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aandika kile ulichokitanguliza na kile ulichokiwacha nyuma, watu wakaendelea kufaidika nacho kama tutakavyotaja, waandikiwa ajiri yako. Ay annahu yuktabu ma qaddama fi hayatihi min al-a'mal wa athar a'malihi as-salihah tuktabu lahu ba'da mamatihi. Bimaana ataandikiwa kile alichokitanguliza katika uhai wake katika amali, kadhalika kile alichokiwacha nyuma katika amali zake njema pia ataandikiwa baada ya yeye kufariki na kuondoka ulimwenguni. Mithla an yakuna allama ilman au an yakuna mathalan bana masjidan au awqafa bustanan au ghair dhalik. Kwa mfano ameifundisha ilmu, watu wakafaidika nayo, wakaitendea kazi, baada yeye kuondoka ajiri yake yamfuata. Kadhalika kwa mfano amejenga msikiti, ule msikiti watu wakawa wafanya ibada, baada yeye kuondoka ajiri yake bado yamfuata. Kadhalika ametengeneza bustani la matunda akaweka ni wakfu, watu wale bure, pia andikiwa ajira. Na mengi ambayo sote tuyafahamu. Mechimba kisima, watu wakawa wachota maji katika kisima kama kile, mpaka baada ya kuondoka kwake duniani wakaendelea kuchota maji katika kisima kama kile, ajiri yake yamfuata kule aliko. Fahadhi kulluha tuktabu lahu ba'da mamati, amali zote hizi aandikiwa mja baada ya kuondoka duniani. Tuktabu lahu man tufi'a biha ba'da mamati, maadamu watu wanufaika na kile alichokiwacha kule nyuma, basi kila anaponufaika anayenufaika na yeye pia apata nini? Ajr. ولهذا ينبغي على الإنسان عندما يعمل أن ينتبه لهذا المعنى. Yatakikana mwanadamu anapofanya amali atanabahi jambo hili muhimu sana. يعمل ويهيئ أيضا أعمالا tuktabu lahu ba'da mamatihi. Muhimu sana mtu ajiandae na amali ambazo ataandikiwa baada yeye kuondoka duniani. لأن العمر مهما كان سيتوقف ويموت الإنسان. Vile itakavyokuwa umri utakaoishi, walau umirta ma umira Nuh alayhi salatu wassalam, la budda min al-maut. Mauti ni lazima. Kutiba al-maut wa kutiba al-maut ala al-khalqi, Kutiba al-mautu ala al-khalqi fakam falla min jayshin wa afna min duwal. Asema Ibn al-Wardi, kutiba al-mautu ala al-khalqi fakam falla min jayshin wa afna min duwal, aina Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ardha wa walla wa azal, aina 'ad, aina Fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal, aina arbabu al-hija ahlu an-nuha. Akataja mengi kuonyesha kuwa mauti yamefikia kila mtu, hakuna aliyebakishwa. Kuna watu ambao waliutawala huu ulimwengu wakafanya vile wanavyotaka na wakaondoka katika ulimwengu. Kuna watu mpaka wakadai uungu kama alivyofanya nani? Firaun na Namrud. Leo wako wapi? Watu ambao walikuwa na majeshi hakuna mfano wake wakati huo, na kibri walichokuwa nacho, leo wako wapi? Siad waliojipiga vifua wakasema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Nani ana nguvu kama sisi? Leo wako wapi? Wamepita wengi. Walipita watu ambao wakisema fulani awe kiongozi katika nyanja fulani yuwawa, wakisema atoke yuwatoka, kwa zile nguvu walizokuwa nazo katika uongozi wao. Leo wako wapi? Mauti ni lazima yatamfikia kila mtu. Lakini je, wewe Muislamu watakikana ufie katika hali gani? Ni lazima mtu atanabahi, ajiwekee jambo ambalo baada yeye kuondoka duniani ajiri yake itamfuata kule aliko. Na hapa mtu asifikirie lazima kiwe kitu kikubwa. Wengi katika watu wakisikia jambo kama hili ufikiria, nitapata wapi mimi senti za kujenga msikiti? Nitapata wapi mimi senti za kuchimba kisima? Lakini unazo senti za kununua msaafu ukaweka msikitini, mfano, kila anayesoma yuko kapata ajira, na ni kitu kidogo. Unazo senti wakati watu wajenga msikiti na wewe ukanunua mawe mawili matatu ukachangia. Maadamu na ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun ank. Allah hahitaji yale mawili matatu unayoyatoa. Allah yuhitaji kwako wewe nia yako na ikhlas, utoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uone ile ajira utakayopata. Na mengi na mengi katika mambo ya khairat, hata kwa fikra pia. Wamjua mtu ana uwezo ukamwelekeza, kwa nini usifanye jambo fulani, sadaqa jari, akaifanya ukawa sababu, falahu ajru man amila biha, wapata ajira yule mwenye kufanya kwa ile da'wa yako uliyoifanya. لأن العمر سيتوقف ويموت الإنسان ولا يدري متى يأتي الموت. Na hakuna anayejua mauti yatamjia lini. Wallahi hakuna anayejua. Wangapi wako kwenye mamitingi makubwa makubwa mpaka sekunde ya mwisho wazungumza bado yeye, na pale ndiyo mauti yamfikia. Angelikuwa yuwajua yale mauti yatamfikia, sentensi ya mwisho singelikuwa ile aliyozungumza. Mpaka sentensi ya mwisho wamsikie yuitoa ni kama yuona bado yuaishi, na pale pale ndio yuanguka yufariki. Wangapi? Ni mambo ambayo haswa katika zama tunazoishi twayashuhudia kila siku, lakini الناس la ya'tabirun. Ni wangapi ambao wamelala usingizi wakiwa wazima, usiku asubuhi wametangazwa hawako na system? Wangapi? Kama ushalala ukawa walala wasema, je, sasa hivi ndio hiyo ndio mwisho wangu, naondoka duniani. Lakini sisi alhamdulillah, unapolala wewe basi taonana kesho, mimi niko sawa tu, kesho tutaonana. Habari ana mtu hajui lini mauti atamfikia. فليجتهد ببقاء أعمال له بعد الموت يكتب له أجرها. Muislamu ajitahidi kufanya amal ambazo zitakuwa ni sababu ya yeye kupata ajiri hata baada ya kuondoka ulimwenguni. Li'annahu idha mata inqata'a anhu amaluhu, unapofariki hakuna tena amali waweza kufanya. Wallahi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika kaburi Akasema rak'atan, rak'a mbili tu peke yake, ahabbu ila hadha min ad-dunya wa ma fiha. Huyu aliyezikwa hapa rakaa mbili peke yake atolewe aswali, azipenda zaidi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Hii dunia mnayoiona na vilivyomo ndani yake, apenda zaidi kuliko, yani apenda zaidi apate rakaa mbili peke yake kuliko hizo rakaa, kuliko hizo dunia na vilivyomo ndani yake. Lakini yopata la kuishi, shaondoka. وهذا الحديث يعني حديث أبي أمامة في بيان لأمور أربعة يجري أجرها للميت بعد موته. هي حديث أبي أمامة يبينيش mambo manne ambayo ajiri yake humfuata mtu hata baada ya mauti yake. Thalathatun minha اجتمعت في حديث أبي هريرة رضي الله عنه إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة. Tatu katika haya yaliyotajwa yametajwa katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, katika amali zile tatu ambazo baada ya kufa mwanadamu amali zake hukatika isipokuwa hizi tatu. Wazada alaiha amran rabi'an wa huwa almurabitu fi sabilillah. Na hii pia ina hadithi zilizotaja yule almurabitu fi sabilillah. Almurabitu fi sabilillah ay ala thughuri hifdhan lidiyari almuslimina wa sahran ala amnihim, walinzi wa mipaka ya nchi za Kiislamu wamekaa mipakani usiku wa kesha, mchana wamekaa chonjo kwa ajili ya amani ya Waislamu wenzao. Wa nchi ya Kiislamu kiongozi akaweka watu katika mipaka kuzuia maadui wasije wakavamia katika nchi kama ile. Wale wanaofanya kazi kama ile waitwa nani? Murabitin. Kwa hivyo wamekaa pale tarassudan limakri aduwin au kaidi aduwin bilmuslimin bilmirsad, wamekaa chonjo isije adui akawafanyia vitimbi Waislamu. Kwa hivyo wamejitolea kwa nafsi zao na roho zao kwa ajili ya kuhifadhi ndugu zao Waislamu walioko huko ndani. Hadha lahu thawabun adhim, mtu huyo ana thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Annahu yuktabu lahu ajruhu wa amaluhu ba'da mautihi, ikiwa atafariki katika hali kama ile ataendelea kuandikiwa ajiri yake mpaka baada ya kufa kwake, ila yaumil qiyama, aandikiwa ni kama iko sehemu kama ile. Na mwingine, waman allama ilman ujriya lahu ma umila bihi, ay ma umila biilmihi. Wa pili ni yule ambaye ameifunza ilmu, baada ya kuifunza ile ilmu watu wakaitendea kazi ilmu kama ile. Kwa hivyo itabakia ajiri yake maadamu ilmu yake watu waitendea kazi. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa ajruhu yajri ma jarat. Na mwingine ni yule aliyetoa sadaqa, ikawa sadaqa ile ni jaria yenye kuendelea, atapata ajiri yake maadamu kile alichokitoa chaendelea kunufaisha watu. Na mfano wa hawa wawili, huyu mwanawachuoni aliyefundisha ilmu na huyu aliyetoa sadaqa, mithalo dhalika alalimu والتاجر صاحب المال الذي يبذل وينفق في سبيل الله من ماله. Tajiri yule anayefanya biashara atoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu mwanawachuoni. Wahadhani huma man jaa fihima alhadith la hasada illa fi ithnatayn, na hawa wawili ndio wale katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja, hakuna ambao sheria imekubali kuwa na hasad iliyopendekezwa nayo yaitwa ghibta, isipokuwa kwa watu aina mbili. Mmoja Allah amempa ilmu, ilmu kama ile apitisha hukumu baina ya watu na kuifundisha kwa watu. Na wa pili, rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah amempa mali, Ile mali yake akawa ameisalitisha katika haki na kheri, akawa aitoa katika njia za kheri, katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wawili ndio watakikana Muislamu ukiwaona utamani kuwa kama wao, utamani na wewe kuwa kama wao. Fahadha yunfiqu min ilmihi nushan wa ta'liman wa hadha min malihi yunfiqu fi sabilillah. Huyu mmoja atoa ilmu yake, ni kama atasaddaq na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, hapa watu nasaha na kuwafundisha watu. Na huyu wa pili huku atoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna maqama al-alim arfa'u wa sha'nuhu a'la. Lakini ataka tufahamu kitu kimoja, walakinna maqama al-alim arfa'u wa sha'nuhu a'la, cheo cha mwana wa chuoni ni kikubwa zaidi na jambo lake ni kubwa zaidi. Wa idha aradta an ta'rifa dhalika unzur fi tarikh al-umma, hilo jambo ukitaka kulielewa tizama katika tarikh ya umma. Tajidu anna fi azminati al-ummati ulama a'lam akabir jaddada Allah ta'ala bihim ad-din. Utapata katika tarehe ya Uislamu kulipita wanaovyuoni wakubwa ambao Allah aliileta upya dini yake kupitia wanaovyuoni kama hao, Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i na wengineo katika aimma salafan wa khalafan, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, Ibn Kathir, Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengineo katika aimma. Utaona wamepita katika tarehe aimma wengi sana katika tarehe. وفي أزمنة وجد فيها تجار ينفقون ويبذلون ويتصدقون في سبيل الله. Na katika zama hizo hizo kulipita pia matajiri, watu wa biashara waliotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walitoa wakatoa sadaqa. Lakini dhikra baqiya lilulama. Subhanallah, waliobakia watajwa ni wanaovyuoni peke yake, waliobakia utaji wao ni wanaovyuoni peke yao. Mfano mzuri, zama za Imam Ahmad kulikuwepo na watu wakitoa, lakini aliyebaki atajwa nani? Ni mwanachuoni al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kuonyesha kuwa cheo chake ni kikubwa zaidi. Mwanachuoni cheo chake ni kikubwa zaidi. Wa hadha mimma yubayinu anna a'la hadhihi al-umur al-ilm. Katika haya mambo yote kilichokuwa juu zaidi nini? Ni ilmu. Wakana idha dhahaba al-alim baqiyat kutubuhu وأيضا بقي الطلاب الذين يستفيدون منه أو استفادوا منه ثم يستفاد منه ثم استفادوا منهم فيؤجر العالم الأول الذي علم هؤلاء. كذلك mwanachuoni alikuwa akifariki nyuma amewacha vitabu ameandika, amewacha wanafunzi, wale wanafunzi wafundishe wenzao. Kila ile ilmu ikienea, yule mwanachuoni wa mwanzo ajiri yarudi kwake. Na leo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya kuwa mpaka sauti za wanawavyuoni za rekodiwa. Leo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala amefariki miaka iliyopita mingi sana, takriban miaka 20, takriban miaka 20 iliyopita takriban. Na mpaka leo ukiitaka sauti ya Sheikh bin Baz utaipata na iwasomesha vizuri kabisa, kana kwamba umehudhuria kwake wamsikiliza. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani, Sheikh Muqbil. Na hii ni neema ya zaidi juu ya zile neema za wale waliopita katika maulama. Hii ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala leo ametupa. Kullu dhalika yuktabu al-ajru fihi lil'alim al-awwal alladhi tafaqaha haula'i alayhi. Wale wanafunzi wake kufikisha ilmu yote aandikiwa ajiri yake maadamu watu wafaidika kutoka sababu ya yule mwanachuoni wa mwanzo. Kisha akamalizia katika hadithi, wa rajulun taraka auladan sigharan fahum yad'una lahu, na huyu amewacha watoto wadogo Baada yeye kuondoka amewacha watoto, wale watoto wamuombea yeye baada ya kuondoka duniani. وهذا فيه أهمية تربية الأولاد وحسن تأديبهم وتنشئتهم على الطاعة والعبادة بحيث يكون على استقامة وديانة ومعرفة بحق الوالد. Na hapa kuna umuhimu wa kuwalea watoto na kuwafundisha adabu nzuri na kuwakuza katika taa na ibada, kiasi cha kuwa mtoto akulia katika msimamo mzuri na dini, ajua haki ya mzazi wake, aijua haki ya mzazi wake. Hapa kuna jihad ambayo mzazi atakikana apigane nayo kwa ajili ya yule mtoto wake. Leo yasikitisha kuwa mzazi ile tarbia iwe mbovu kiasi cha kuwa aondoka duniani atamani mtu amuombe dua, pengine itakuwa ni sababu ya kumuokoa yeye na adhabu iko nayo kaburini, hapati mtu wa kumwombea, kwa sababu wale watoto hawakulelewa katika misingi na tarbia ya dini, bali hawajui chochote ambacho ni katika haki ya yule mzazi baada ya kuondoka duniani. Pengine yalla yalla hata kumswalia yule babake alipofariki hajui kumswalia, awache watu wamswalia, yeye apeleka tu, asindikiza na yeye, watu wasindikize na yeye asindikize. Kilichobaki tu ikiwa amebakisha mali kule nyuma, watu waanze kukorofishana kama wanavyosema, ukorofi ndani ya nyumba, fujo, vita, nini, balaa. Hawakumbuki yule aliyewacha wamuombee dua kwa kile alichowaachia. Wewe jifanya wajua wewe, mi yangu ile, na yule mi yangu ile, inketi yangu yangu, baba yuko kule haombe dua, haombe chochote. Wangapi twajua watu ambao Allah aliwafungulia katika dunia, wameondoka duniani wana madeni, na ni watu Allah amewafungulia katika dunia. Watoto wake waweko chini waelezee kuwa mzazi wenu ana madeni na amewacha mali nyingi na amewacha majumba na amewacha kadha. Maonaje ikawa kwa mfano yale majumba, zile kodi zikikusanywa, mwanzo tulipe madeni yake, kisha ndio mfaidike nyinyi na zile kodi. Alikwenda na hesabu yake mwenyewe bwana. Sisi pia tuntabu sisi. Wallahi rabbi, wallahi si story minaibuni leo hivi kuna hili jambo lilitokea. Mzazi akaondoka, watoto wang'ang'ana, hatumlipii deni yake, ashapita, iliyobakia yetu. Sisi pia tuna shida zetu. Yeye atajuana na Mola wake huko aliko. Wasijue kuwa urathi haufai kugawanywa kabla ya yule mwenye haki mwanzo apewe haki yake. Min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Lakini wafahamu maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hukuwalea katika dini, wewe waona raha ukimwona mtoto wako azungumza na pua Kiingereza. Mwanangu azungumza Kiingereza, yule hajui Kiarabu kabisa, ambayo ndiyo lugha yahitajika na ina dharura kwa wewe kuifahamu Qur'ani na Sunna. Hajivunii hilo, bali amuona akizungumza zungumza Kiarabu ni kama yuarudi nyuma. Kwa hivyo fakhri kwake akiwa mwanawe amefurisha ile pua yake kama kalmati, azungumza Kiingereza, furaha sio na raha kabisa. Sikia mwanangu bwana azungumza Kimombo yule, lugha ya utumwa ndio anayojua yeye, ni utumwa tu, ni utumwa. Labda lugha yao ya mama haijui, na lugha ambayo yaenziwa na dini yake pia haijui, habari nayo hana. Lugha ya Quran haijui. Mwambie asome aya za Quran usikie alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, balaa ndio hizo. Lakini akizungumza Kiingereza, you know what's going on there, what's on? Oh bas, masha Allah, huyo bwana kiboko yeye, sio Kiingereza kiboko yeye. Hawa ndiyo mzazi awalea, ataka kesho akiwa kaburini dua ziwe za miminika na ajiri yake mfuate kule aliko. Wallahi tusipobadilika tutajuta tukiwa katika hali ambayo hatuwezi kubadilisha.
Wallahi rabbi, ushaondoka kaburini, unaweza kubadilisha nini? Huwezi kitu. Kwisha. Ni sasa katika uhai wako ufanye bidii kwa kadri ya vile waweza, zile njia na asbab Allah alizoziweka na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutufundisha, uzifuate zile njia. Hakikisha mtoto wako yuwasali salatul jamaa, umuhimize katika hilo, umuhimize katika kuisoma dini yake. Lakini sisi tukatanguliza sana kile ambacho tukiona mbele ya pua yetu, tukasahau jambo ambalo liko mbele ya macho yetu. Wallahu almusta'an. Almuhim, mzazi akimlea mtoto wake katika malezi mazuri, fa idha mata daa haula alawlad liwalidayhim, wale watoto watakuwa ni wenye kumuombea Mungu yule mzazi. Waonaje watoto wako wakaishi miaka 70 baadaye kuondoka? Kila siku anaposujudu akuombea wewe Mungu, Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kila akiswali. Na huyo ndio mtoto wa kheri. Ukitaka kujijua kuwa wewe ni mtoto mwema, jiangalie wawaombea wazazi wako dua, kwa sababu Mtume sallam asema au waladun salihun yad'u lahu. Kwa hivyo anayemwombea mzazi wake ni mtoto mwema tu. Ama ukijiona wewe uko mbali kabisa na kuwaombea wazazi wako Mungu, ujue bado haujakuwa mwema. Mwema ni yule ambaye kila wakati akikaa anaposali awakumbuka wazee wake walioondoka, akawa ni mwenye kuwaombea Mungu. Na hata kama wako hai, awe daima atakuwa ni mwenye kuwaombea. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.